Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Kristo Yesu. Kwa majina naitwa Eric Gaston Shekusa. Ikiwa leo ni mwezi wa 12, mwishoni kabisa mwa mwaka wa 2023, nimeona nishiriki pamoja kuzungumza na ndugu zangu, hususan wale wanaonifuatilia katika sehemu mbalimbali za social media, kwenye akaunti zangu. Mungu awabariki. Ninawashukuru sana sana sana. Lakini nilikuwa nataka niwaache tu na neno moja la shukrani, lakini la kuasa ndugu zangu, hasa kipindi ambacho hichi dunia haieleweki. Lakini niwashukuru sana kwa support yenu ambayo mlikuwa mnanipa kwa nyakati zote, hususan wale ambao tulikuwa karibu, wale ambao tumefanya kazi pamoja sehemu mbalimbali. Sina budi kuwashukuru sana sana sana. Mmekuwa mna mchango mkubwa kwangu, mmekuwa mkinielekeza, mkinionya. Lakini pia niombe radhi kwa wale ambao kwa namna moja ama nyingine labda nilikuwa ninawakwaza. Haikuwa nia yangu, na kila safari huwa lazima iwe na changamoto zake. Hiyo ni moja ya safari ambayo tulikuwa tunaendea. Niwashukuru wote, siwezi kuwa mention kwa majina fulani fulani, lakini niwashukuru wote kwamba mmekuwa karibu na kwa watu wangu wa karibu sana. Ni jambo la kuwashukuru. Kwa mimi niwashukuru na kuwaombea kila laheri katika kipindi ambacho hiki tunaelekea kuaga mwaka wa 2023. Tulianza pamoja, wengine tulioanza nao hatuko nao. Sasa sio kwamba sisi tumetenda yaliyo mema sana, no. Sio kwamba sisi ni wasafi sana, hapana. Sio kwamba sisi Mungu anatupenda, yani sio kwamba sisi kuna kitu tumefanya mbele za Mungu, no. Inawezekana sisi ndo tumetenda mabaya zaidi kuliko hata waliotangulia, lakini Mungu ameona kwamba sisi tunastahili kuendelea kukaa kutangaza ukuu wake. Jambo moja ambalo si zuri ni kwamba hatukuweza kutambua ile thamani ndogo tuliyopewa ya kuwepo mpaka sasa. Kwa kitu pekee ambacho nataka nikiseme leo, labda tusome tu kwenye kitabu cha Nabii Isaya 66.
Hizi za mwisho dunia imeharibika sana,
Nataka nisome mstari mitatu, mstari wa tatu. Mstari wa tatu. Kuna kitu ambacho nataka tuangalie, kwa sababu huku tunakoelekea mwisho wa mwaka ndio maasi mengi yanafanyika, ndio
vyote vilivyomo na kuinulia mikono yangu
tunaita nini? Yaani ile miungu mingi mingine ambayo Mungu ameikataza ndio inakuja kuabudiwa kipindi hiki cha mwezi wa 12, kipindi cha mwisho wa mwaka.
nikiliombea taifa langu na kusihi
Na ni kipindi ambacho kina ajali nyingi, of course, kipindi ambacho kina matukio mengi, lakini haya yote ni machukizo mbele za Mungu.
kwani wewe
Sasa hebu tusome ule mstari wa tatu kidogo. Si kwamba nataka nifanye nini, ila nataka niweke kitu ambacho kitatusaidia huko mbele wakati tunaendelea, tunaenda kupokea mwaka. Mstari ule wa tatu, Isaya 66 anasema, yeye achinjaye ng'ombe ni kama yeye amuaye mtu. Mstari wa 3a, yeye achinjaye ng'ombe ni kama mtu amuaye mtu, na yeye atoaye dhabihu ya mwana kondoo ni kama yeye avunjaye shingo ya mbwa, na yeye atoaye matoleo ni kama yeye atoaye damu ya nguruwe, na yeye afukizaye uvumba ni kama yeye abarikie sanamu. Naam, wamezichagua njia zao wenyewe na nafasi zao za kufurahia machukizo yao. Unajua kwa nini nimeona tusome huu mstari? Kwa sababu kafara nyingi zinaenda kutolewa kipindi hiki cha mwezi wa 12 kwa ajili ya kutengeneza falme za watu, sio ufalme wa Mungu. Kipindi hiki ndio kipindi ambacho ng'ombe watachinjwa, Ajali nyingi zitatokea. Rafiki yangu, ndugu yangu, kama akili yako imegain katika kufanikiwa kwenye haya mambo ya kafara, badilisha mtazamo. Mungu anakupenda na Mungu anakusudi na wewe, na Mungu ana mipango thabiti juu yako. Baraka na neema ziko mikononi mwa Mungu, haziko mikononi mwa mwanadamu.
Dunia hii
Ukiamini katika Mungu hakuna kitu ambacho kitashindikana.
kilio letu,
Sasa sikiliza mstari wa 4 anavyosema pale, anasema mimi nami nitachagua mipango yao. Yaani kwamba vile ambavyo unawaza wewe kwamba mimi naenda kutoa kafara ili niweze kufanikiwa, Mungu naye anaangalia, anachagua mpango wako. Wewe mpango wako ni kumtumikia yeye, mpango wako ni kutumikia wanadamu. Kama ni kutumikia wanadamu, ana cancel. Inawezekana unataka kutoa kafara ya wenzako ili ufanikiwe, Mungu anakutoa wewe. Na yeye Mungu anatoa kafara yake. Amepanga kwamba mtu fulani, yeye Shekusa amefanya maovu lakini ametubu, kwa hiyo kuanzia hapa atafanya mema na wengine wataokolewa kupitia yeye. Wewe unapanga kunitoa mimi kafara. Kabla hujatekeleza hilo jukumu lako la kunitoa mimi kafara, Mungu anakutoa wewe.
nikiyaona yanayofanyika
Nitakuonyesha kauli ya kimungu, sio mimi, kimaandiko Mungu anasema.
watu watakufa mpaka lini?
Mstari wa 4 ndio amesema mimi nitachagua mipango yao,
Vilio mpaka lini?
nitaleta hofu zao juu yao.
Matatizo mpaka lini?
Kuna vitu atavipandisha ambavyo vitakufanya wewe uogope na ujue kama kuna Mungu.
Dunia, dunia, ona watu
Anasema kwa sababu nilipoita hawakuitika. Kuna wakati Mungu alituita lakini hatukuitika.
watupeleka wapi?
Kuna wakati Mungu alitutumia hata ndoto za kutufundisha lakini hatukushtuka.
Dunia, dunia, sumbua
Huo ndio wito, tuliitwa lakini hatukuitika.
dunia, watupeleka
Kuna wakati Mungu alituplease, msifanye hiki, lakini hatukusikia. Anaambia sauti ya Mungu ni unyenyekevu na upole. Kwa sababu hiyo nilipoita hawakuitika, na niliponena hawakusikia. Kuna wakati Mungu alinena na sisi lakini masikio tuliziba.
uwarehemu watu wako Baba,
Bali walifanya yaliyo maovu machoni pangu. Yaani sisi binadamu tulioumbwa na Mungu hatukuweka hata uso wa uoga na aibu. Kuna mauchafu kibao tumefanya mbele za Mungu.
kimbilio letu.
Tumetumia ofisi tulizonazo kufanya uasherati, uzinzi.
Haleluya.
Ili mtu aweze kupata kazi katika ofisi yako lazima uzini, rushwa ya ngono na vitu vingine vingi. Sasa hivi kila sehemu kuna kila aina ya uchafu. Unauza mwili wako, unauza utu wako, unafanya mbele za Mungu.
Yangu we
Ngoja nikwambie, Mungu alipo.
siku hizi za mwisho dunia imeharibika sana, na vyote vilivyomo vimebadilika,
Inawezekana hujui Mungu alipo na hujui anakaa sehemu gani. Soma Isaya 66 mstari wa kwanza, anasema hivi. Na kusomea usikie. Bwana asema hivi, Bwana Mungu mwenyewe asema hivi:
na kuinulia mikono yangu
mbingu ni kiti changu cha enzi. Ishia hapo kwanza. Mbingu ni kiti changu cha enzi.
nikiliombea
Hakuna asiyejua mbingu ni zipi, sababu kuna mbingu na ardhi.
na kusihi
Hapa tulipo ni ardhini, mbingu ziko juu. Kwa hiyo mbinguni huko juu ndio kiti chake cha enzi.
kwani wewe wetu
Sasa duniani anafanya nini? Duniani, kwa nini duniani? Unaweza ukasema kumbe yuko mbinguni. Duniani hapa hakuna shida, tunaweza tukafanya chochote.
kwani wewe
Sikiliza alichokisema mstari wa Isaya hiyo hiyo 66 mstari wa kwanza B. Huo uliosoma ni A, B. Anasema hivi: na duniani ni mahali pa kuwekea miguu yangu.
kimbilio letu.
Kwa hiyo akikaa mbinguni, duniani ameweka miguu. Sasa ni rahisi mtu aliyekaa na miguu akaweka chini kuinuka na kwenda sehemu fulani, na akikaa huwa anaona sehemu zote. Kumbuka akikaa mbinguni, duniani, kwa akiwa mbinguni si anaangalia chini, anaona kila kitu.
Wote uchafu mlioufanya, wote uchafu tulioufanya, tunaoufanya, Mungu anauona.
Kimbilio letu ni wewe,
Unajiuliza anaonaje?
kimbilio letu,
Sikio lake, jicho lake si bovu hata ashindwe kuona. Kama aliweza kukuumba bila kujua wewe ni wa aina gani na ukaja ukatoka hivyo, mimi mwanaume, mwanamke, mrefu, mfupi, ni yeye ndio alio plan. Anasema nalikujua toka tumboni mwa mama yako kabla. Mungu akurehemu, uitubu hiyo dhambi na ujue Mungu ana mpango na wewe na ana kusudi na wewe. Ngoja nikupe mstari mwingine. Ile mstari wa 4, kifungu kile cha mwisho pale anasema, nilikusomea hivyo, alisema bali walifanya yaliyo maovu machoni pangu. Sasa ile ya mwisho ile B, C yake anasema na kuyachagua nisiyo yafurahia. Sio kila jambo unalolifanya duniani Mungu analifurahia. Kuna wakati mambo unayofanya Mungu hayafurahii. Akili mtu wangu, Mungu anakusudi na wewe na anakujua vizuri. Fanya yale ambayo Mungu anapenda. Kaa katika msingi wa Mungu ufanye. Sasa Bwana anakuja kuthibitisha kwamba yeye ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama yeye. Anakuja kuthibitisha kwenye Isaya hiyo hiyo 66 mstari wa 5 kwamba anasema hivi, lisikilizeni neno la Bwana ninyi mtetemekao kwa sababu ya neno lake. Nyinyi mnaotetemeka kwa sababu ya neno lake, lisikilizeni. Yaani kuna watu tukisikia neno la Mungu tunaweka tension kwamba yes, anazungumza Bwana wa mabwana.
Najiuliza nikiyaona yanayofanyika
Anathibitisha Sayuni kwa sababu ya neno langu, kwa sababu ya amri na maagizo yake, tutetemeke, tuogope, tusikilize. Lakini kuna mtu mwingine haogopi. My friends,
vilio mpaka lini?
Mungu ndio kila kitu.
Matatizo mpaka lini?
Anasema ndugu zenu wawachukiao ninyi, waliowatupa kwa ajili ya jina langu, wamesema.
Dunia,
Ndugu zenu, kuna ndugu zenu, kuna wengine waliojikana na hayo makafara yenu, waliojitenga na hivyo vitu vingine.
dunia, dunia, ona watu
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana.
dunia, dunia,
Anasema na atukuzwe Bwana apataye kuona furaha yenu, lakini watahayarika. Watatahayarika.
dunia hii
Sasa kama wewe unaona upo tu unafanya unavyotaka, Mungu anasema hizo zote ni machukizo. Hayo yote ni machukizo. Yaani ni kwamba, rudia mstari anasema mimi nami nitachagua mipango yao, nitaleta hofu zao juu yao.
ina
Mwambie Mungu achague mipango iliyo sahihi ya kwako kwa mwaka 2024. Achague mipango ya kwangu iliyo sahihi kwa mwaka 2024. Kama hii 2024 23 imepita,
Haleluya.
nimefanya madhambi, basi Mungu anisamehe. Kama 2023 imepita, nimefanya uovu, Mungu anirehemu. Mungu anirehemu. Mungu anirehemu. Ngoja nikupe mstari wa mwisho.
Wangu we Baba
Mstari wa 8 anasema, ni nani aliyesikia neno kama hili?
za mwisho
Na ni nani aliyeona mambo kama haya? Je, nchi yaweza kuzaliwa siku moja? Taifa laweza kuzaliwa mara? Maana Sayuni mara alipoona utungu alizaa watoto wake.
na kuinulia mikono ya
Nikutakie kila laheri na nikutakie baraka za Mungu katika kujiandaa kukaribisha na kupokea mwaka 2024.
na
Kila lililo jema, kila ambalo Mungu amekuandalia na baraka za Mungu ziwe juu yako.
kwani wewe
Kila ambacho unaona kwamba ndio mpango wa Mungu kufanya, nikutakie amani ya Mungu ukafanye.
Lakini zile ibada ambazo ni kinyume na mpango wa Mungu, my friend, usifanye. Kile unachokiona kwamba unataka ufanye ili ufanikiwe, sio mpango wa Mungu, sio mipango ya Mungu. Mungu atachagua iliyo mipango yake na atakubariki. Nikutakie kila laheri, tuonane kwenye nyakati nyingine. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Letu.
Amen.
Imana ihimbazwe.
Ningependa nikuachie na maombi mafupi.
Wetu uko
Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe ni Mungu utupendaye upeo
kimbilio letu ni wewe.
na ni Mungu unayetulinda. Lishukuriwe na lihimidiwe jina lako takatifu, kwa sababu ni Mungu unayeweza.
Ah, haleluya.
Yote tuwafanyao kibinadamu, tunaomba Mungu utusamehe, lakini yale ambayo tunayafanya kwa ajili ya utukufu wako, tunaomba ukayarejeshe maradufu na ukaongeze nguvu ya imani katika roho zetu. Tunakushukuru kwa ajili hata ya mwaka mzima ambao Mungu umetupatia na umetupa uzima. Kuna wengine ambao walitamani hata kufika mwezi huu wa 12 lakini hawakuweza. Sio kwamba sisi ni watakatifu na ni wema sana mbele zako, la hasha. Lakini Bwana umeendelea kutupa hiyo pumzi, umeendelea kutupa uzima. Ninakushukuru Mungu hata kwa huu uzima ambao umetupa mpaka leo kufika siku ya leo. Ninaomba Mungu utuendelee kutulinda, uwabariki wote wanaokutumaini wewe na uwape tumaini jipya. Tunapoingia kupokea mwaka 2024, Jehova, tukumbushe ya kwamba wewe ndiye Mungu pekee unayestahili kuabudiwa. Kimbilio letu ni wewe, Mungu wa vizazi vyote. Hatuna Mungu mwingine tunayemwabudu zaidi yako. Wabariki na wagonjwa, uwaponye, uwape uzima. Walioko mahospitalini, majumbani, Mungu uwabariki, uwape uzima. Watoto yatima tunawasogeza mikononi mwako, ambao hawana baba, wewe ukawe baba yao. Wewe ni mume wa wajane. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, tunaomba ulinzi wako katika familia zetu. Ninaachilia baraka na amani na upendo katika majumba yao.
Najiuliza
Kila mmoja akapate neema yako, kila mmoja akafunguliwe, kila mmoja akajua ya kwamba wewe ni Mungu usiyeshindwa, na niwe Mungu mgawa baraka na riziki.
yanayofanyika, watu watakufa mpaka lini?
Kwa damu ya Yesu Kristo, baraka zako zikashuke kwao na uwepo wako wa kimungu ukaonekane.
Vilio mpaka
Litukuzwe na lihimidiwe jina lako, kwa sababu ni wewe Mungu utukumbushaye na utupaye upendo.
matatizo mpaka lini?
Kwa damu ya Yesu Kristo nimeomba na kushukuru.
Dunia, dunia, mbona watu sumbua we dunia.
Amen. Mungu akubariki sana.